Tumeshafanya maandalizi yote ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2020. Tuna jumla ya watahiniwa 7628 ambapo wavulana ni 3715 na wasichana 3913. Ni jumla ya shule 101 zitahusika katika mtihani huu, zikiwepo shule za serikali 79. Mpaka sasa hivi maandalizi yote yako tayari. Tunashukuru serikali, fedha ya gharama za mitihani imekuja toka mwezi Julai. Kwa hiyo kwa gharama hakuna wasiwasi, na tumeshaandaa magari yote. Tutatumia magari takriban 21 na tayari wahusika wote watakaoshiriki kwenye mtihani wameshapata semina na wameshapewa maelekezo, na tunategemea kwamba mtihani utakwenda vizuri. Wanafunzi pia wameshaandaliwa vizuri, wamesoma kiasi cha kutosha na wameandaliwa kisaikolojia. Tumetembelea shule, tumeona kila aina ya maandalizi, madarasa yalivyopangwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtihani utakwenda vizuri. Nitoe wito kwa wazazi waweke vizuri kiakili, kisaikolojia watoto wao, watoe woga. Wameshafanya mitihani mingi sana tangu walivyokuwa, tangu darasa la 4 wamefanya mitihani, wamefanya mitihani ya madarasa, ya mwaka, ya muhula, wameshafanya moku wilaya, wameshafanya moku mkoa, walifanya lakini pre-national au tunaita pre-NECTA wamefanya, na kadri walivyofanya ilikuwa na improve. Kwa hiyo tunategemea hata matokeo yatakuwa mazuri pia. Nitoe wito kwa wanafunzi ama kwa watahiniwa na walimu. Nidhamu ya mtihani inajulikana. Tujitayarishe kufanya, wanafunzi wafanye kwa akili yao, wafanye kwa akili yao, wasisaidiane, wasije wakafanya cheating, wakafutiwa matokeo. Maana ikitokea kama kuna mazingira yakionekana kwamba kuna wanafunzi wamesaidiana, basi huu ni udanganyifu katika mitihani, wanaweza kufutiwa matokeo yao. Lakini pia walimu watakao simamia mitihani hii ni waase, wafuate taratibu kama walivyoelekezwa katika semina na zinazohusiana na nidhamu ya mtihani na masharti yake, wajue kwamba mtihani ni swala la kisheria na waweze kutekeleza kama ambavyo wameelekezwa. Na nitoe rai pia kwa walimu wakuu waandae chakula kwa watahiniwa kwa wakati kama ambavyo walikuwa wameshaelekezwa, ili kusitokee upotevu wa muda na wanafunzi waweze kuwa katika vyumba vya madarasa muda utakapofika.